Ukiacha watu wengi ambao huwa wako eneo hili la Mlimani City, kuna mkutano huu pia umekuja kuongezeka eneo hili, na katika mkutano maana yake kuna mkusanyiko wa watu wengi. Mkusanyiko wa watu wengi, sisi jeshi la polisi ambao pia tumesomea masuala ya usalama, tunajua kwenye watu wengi tunaweza kuwa na mchanganyiko pia wa mambo mengi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuona kwamba eneo hili linakuwa salama na watu wote. Wakati wewe unazungumzia Chadema, sisi tunazungumzia watu wote. Na ukienda watu walio hapa sio watu wa Chadema, unaona kuna shughuli mbalimbali zinaendelea hapa, shughuli za kibiashara zinaendelea, shughuli za kibenki zinaendelea. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika eneo hili kama ilivyokuwa jana, kama ilivyokuwa juzi, kama ilivyokuwa wiki iliyopita, kama ilivyokuwa mwezi uliopita. Kwa hiyo tupo eneo hili na maeneo mengine. Kama ukizunguka Dar es Salaam utakuta maeneo mengi sana usalama umeimarishwa. Ikumbukwe kwamba kuna ugeni wa watu, viongozi wa nchi wakuu mbalimbali wengi mwezi huu wataingia. Kwa hiyo sisi kwa kuzingatia hilo tumeendelea kuyaweka mazingira ya Dar es Salaam katika hali ya usalama zaidi. Hili swala la Chadema ni coincidence, yaani limekuja wakati sisi tuko kwenye mpango kazi wetu wa masuala ya kiusalama ya viongozi wakuu wa nchi ambao wanatarajiwa kufika hapa Dar es Salaam, mkutano ule maalum ambao tayari viongozi wangu wakuu wamekwisha uelezea.
Kamanda, labda mara kwa mara umekuwa ukisema tumepata fununu za kiintelijensia katika baadhi ya matukio ikawa hivi. Je, hapa pia mmenusa?
Nadhani hilo si swali gumu la wewe kuniuliza. Wewe mwenyewe umekuwa ukishuhudia kwenye vyombo vyenu mbalimbali nini kimekuwa kikijiri, matishio gani yamekuwa yakijiri. Kwa hiyo hilo halihitaji tena taarifa za kiintelijensia, ni taarifa ambazo ziko wazi. Kila mtu amesema mambo mbalimbali, watu wametishiana kwenye mitandao. Kwa hiyo hili si swala linalohitaji intelijensia tena, ni swala ambalo hata wewe mwandishi nadhani hata nikikueleza kwamba hii ni kwa mujibu wa habari za kiintelijensia utanishangaa. Ni swala ambalo liko wazi. X anasema hiki, Y anasema hiki, Y anasema ikiwa hivi itakuwa vile, X anasema ikiwa hivi itakuwa vile. Sasa sisi ambao tumekasibiwa hizi kazi na wananchi chini ya katiba, hatuwezi tukaacha hayo maneno tukayaacha tu na kuyaangalia tukasubiri jambo litokee. Kazi kubwa ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vyovyote au viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha uvunjifu wa amani.
Kamanda, Chadema wamekuwa wakilalamika mara nyingi kwamba jeshi la polisi limekuwa likiingilia shughuli zao, lakini leo nimekutana na baadhi ya watu hapa wanashangaa kwamba leo tunashangaa kuona Defender ziko hapa Mkulini, wanahisi labda kuna ajenda ya sisi na
Wewe ndio umeona unashangaa, wengi wao wamefurahi.
Chadema.
Wote wamefurahi kwa sababu yale makundi mawili hakuna ambalo lipo kulilinda kundi lingine. Mimi ndio napokea simu. Mimi ndio napokea simu kutoka eneo hili. Kwa hiyo kuwepo kwa usalama, wakati wewe unasema wameshangaa, wale wamefurahi, wameona wako salama zaidi wote. Na sisi hilo ni jukumu letu. Sisi tunajua hawa wako kwenye vyama, lakini tunajua ni Watanzania, wanatakiwa wawe salama, na likiharibika jambo lolote, wao wenyewe ambao zamani miongoni mwao walikuwa wanalisema jeshi vibaya la polisi, lakini leo ndio wanataka kwamba jeshi liwepo liwalinde. Kwa hiyo unaweza ukaona mtizamo ukoje.
Kauli yako ya mwisho afande, kwa wale ambao wanashiriki sasa uchaguzi huu kuhakikisha wana maintain hali ya amani.
Wazingatie sheria, wazingatie sheria, wazingatie kanuni za katiba yao, lakini wakienda nje ya masuala ya kisheria wakatenda vitendo vya kijinai, maana yake wanatukaribisha sisi kushughulika na yoyote ambaye anakuwa anatenda vitendo vya kijinai. Mlimani City sio yao, Mlimani City ni ya wananchi, na unaona kuna biashara nyingi, kuna benki nyingi, kuna biashara mbalimbali nyingi. Hizi biashara lazima ziendelee kuwa salama.
Asante afande.